Kadi ya njano akionyeshwa Nicholas Wakiro Wadada. Kucheza ndivyo sivyo kwa Mzamiru Yasin Said Selembe Mualin, na ni kadi ya tatu ya njano ya mchezo huu, mbili wakionyeshwa Azam Football Club, moja wakionyeshwa Simba. Mohamed Hussein na mpira mzuri ndani huko. Salamu za mwaka 2022 kwa Simba zinafunguliwa katika bahasha nyekundu na Sadio Kanute akidua Daniel Amoah, wakishangilia mashabiki wa Simba. Zitaandika kalamu nyekundu. Bao la kwanza katika NBC Premier League mwaka 2022 limefungwa na nyota kiungo fundi Sadio Kanute. What a header! Ungefanya nini mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman? Bao maridadi mno, bao la kufungulia mwaka, bao la mwanzo wa mwaka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sadio Kanute anawasimanzisha mpaka ambao wameingilia kesi isiyokuwa ya kwao. Uwanja wa Benjamin Mkapa sasa umechangamka. Shaban Chilunda tenga pasi nzuri kwa Paul Katema, yuka cross kwa Chilunda, anakataliwa na Jonas Gerard Mkude. Wanao Simba sasa. Mmeshambulia, tumelinda, mnaweza kulinda tukishambulia. Inawekwa pasi ndani akitafuta Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho amewatafuta sana kipindi cha kwanza, hatimaye amewapata dakika 73 ya mchezo. Vibe la Simba linaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ahmed Ali Suleiman haelewi. Pape Ousmane Sakho akiwaadhibu Azam Football Club. Nini afanye Abdallah Salum Heri Sebo? Ilipigwa pasi baada ya kutoa Kibu Dennis Prosper, akaupenyeza ukapenya mithili ya shindano katika mwili wa mwanadamu. Pape Ousmane Sakho akiweka kambani, kichwa kisichokuwa na nywele kinapokea konzi zito kutoka kwenye kidole ambacho kimevaa pete ya chuma. Pape Ousmane Sakho akiandika bao la pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Wow. Happy New Year greetings kutoka kwa Simba. Happy New Year greetings kutoka kwa Pape Ousmane Sakho. Mwaka 2022 unaanza kwa kicheko kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo ambao uliisha kwa Simba kupoteza, lakini bao pekee likifungwa na Hassan Saleh Dilunga. Tepsi Evans ananyunyiza ndani huko kwa Rogers Kola. Yamefungwa magoli katika NBC Premier League, but this one is one of the special ones. Rogers Kola akitokea bench anafunga goli maridadi mno katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na kuwarejesha Azam Football Club mchezoni. Angalia pasi ya fundi kijana Tepsi Evans katika deep freezer, ikauliwa ikachapwa kwa mguu wa kulia. Angefanya nini mlinda mlango Aishi Salum Manula? What a strike and what a goal! Azam Football Club akirejea tena mchezoni. Pasi ya kiufundi.